Singida oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, duniani kote wananchi huenda kupiga kura kwa ajili ya kupigia kura kazi walizotaka zifanyike pamoja na kazi wanazotarajia zifanyike. Oktoba mwaka huu Watanzania watakwenda kupiga kura kifua mbele kutokana na kazi kubwa zinazoonekana ambazo zingine tangu uhuru zilikuwa bado hazijafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati unapokea kijiti kulikuwa na tarafa tangu uhuru, kulikuwa na tarafa ambazo hazina hospitali katika makao makuu ya tarafa. Ulipoingia ulielekeza kila tarafa ipewe fedha milioni 500 bila kuchangisha mwananchi, ili kila tarafa ipate hospitali yenye hadhi ya wilaya. Jambo hilo lilikamilika na Mheshimiwa Mwenyekiti ukapitiliza, ukapeleka fedha kujenga vituo mpaka kwenye kata za kimkakati. Hata hapa Singida tarafa zote zikiwepo na za Iramba tumepata fedha za vituo vya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu uhuru tulikuwa na magari mawili ya kuchimba maji kwa ajili ya mifugo pamoja na maji kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Ulipoingia madarakani ulielekeza kila mkoa upate gari lake la kuchimba maji, kuchimba visima na kila ukanda upate gari ya kuchimbia mabwawa na kupima maji. Jambo hilo lilikamilika, Watanzania watakwenda kukupigia kura wakikubali kazi uliyoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, wengine tangia tuzaliwe tulikuwa tunaoneshwa tu miradi ya umwagiliaji iliyoachwa na Mwalimu Nyerere. Katika miaka yako minne umeongeza bajeti ya kilimo. Tumeona miradi ya umwagiliaji itakayoongeza maisha bora kwa kila Mtanzania na thamani ya maisha kwa kila Mtanzania hata mpaka kwenye vijiji. Leo tunayo miradi inapata bilioni 10 vijijini. Mradi kama Masimba, Msange, Msingi pamoja na maeneo mengine mengi ambayo yamepata miradi ya umwagiliaji. Hii yote ni jinsi unavyogusa maisha ya Watanzania. Lakini si hayo tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu uhuru kulikuwepo na vijiji havina barabara. Ulipoingia madarakani ulielekeza TARURA iongezewe fedha. Leo hii kila kijiji kimefukuliwa na kutengenezewa barabara na madaraja. Ndugu zangu wa Usukumani huku siku hizi wanapita tu wanaachia baiskeli yao mikono anguli, hawana genzela, wanaachia litembee kwa sababu barabara zimenyoka mpaka vijijini. Hata hapa Singida, Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu kila kijiji kimeweza kupata mradi. Achilia mbali yale ambayo ni miradi ya jumla ambayo ulikuta kidato cha 5 na 6 hawana mikopo, ukawapatia elimu bila ada, pamoja na mikopo ya elimu ya juu, pamoja na vyuo vya kati. Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania watakwenda kukupigia kura kwa sababu umekidhi matarajio yao. Hata hapa Singida tutajitokeza kwa sababu unatuletea SGR mpaka hapa hapa Singida. Ndugu zangu wa Nyaturu watarudia tena utaratibu wao wa kupanda na kajogoo kwenye treni Anguga Mwanjololo Guisengo, watapanda tena ili waweze kuboresha maisha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeendelea kuufungua mkoa wetu wa Singida, kufungua kwenda Mbeya, kufungua kwenda Simiyu, kufungua kwenda Tabora. Sisi Watanzania wa mkoa wa Singida na Watanzania wote tutajitokeza kifua mbele kwa sababu umeiheshimisha Tanzania. Leo hii nchi za jirani wanakuuliza umefanyaje kuweza kupiga miradi mikubwa hivi ya maendeleo. Na mimi ni mmoja wa shahidi ambaye napatapata fursa ya kuzunguka zunguka kufuatana na kazi ulizonituma. Ninashuhudia jinsi ambavyo nchi zote zinaiheshimu Tanzania kutokana na kazi nzuri ulizofanya. Watanzania ni waombe tusiendeshwe na wale ambao wana giliba zao na mawazo yao binafsi. Sisi mkataba wetu na Dr. Samia ilikuwa ni kazi na kazi ameifanya. Twendeni tukampigie kura aendelee kuchapa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Madaraja ya Iramba nitasema kesho kama nitapata fursa.